Hii ni Kalungwa TV Digital. Ukitaka kupata zile new update zetu, bonyeza neno subscribe na alama ya kengele. Asante.
Naam, habari mtazamaji wa Kalungwa TV. Hapa ni katika viwanja vya Zainab Telack mjini Shinyanga ambapo yanafanyika maadhimisho ya biashara, teknolojia na madini, ambapo jana kama tulivyoshuhudia naibu waziri wa madini aliweza kufungua rasmi maonyesho haya, na yatakapofikia tarehe 1 mwezi wa 8 ndipo itakapokuwa mwisho wa maonyesho haya. Ungana na mimi Fidi Kababa kwa ajili ya kukuletea mwanzo mpaka mwisho wa maonyesho haya kutokea katika viwanja vya Zainab Telack. Na msiko peke yangu, nyuma ya kamera Director Due ambaye ataongoza kipindi hiki kuanzia hapa mpaka tutakapomaliza.
Unatazama Kalungwa TV Digital. Asante.
Na mtazamaji wa Kalungwa TV, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba maonesho haya ya biashara, teknolojia na madini pia yameweza kuhudhuriwa na kampuni mbalimbali, lakini pia wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo wadogo wamejitokeza kwa ajili ya kuonesha bidhaa zao katika maonesho haya. So nakukaribisha twende ndani moja kwa moja nikakuoneshe namna gani ambavyo watu wamejitokeza kwa ajili ya kuja kushow up vibanda vyao na maonyesho yao ya bidhaa zao. Karibu.
Unatazama Kalungwa TV Digital. Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Kalungwa TV, sasa naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye banda la Williamson Diamond Limited. Hawa ni wachimbaji wa madini kutoka mgodi wa Mwadui pale mjini Shinyanga. Naam, kama nilivyokuambia nimefika kwenye banda la Williamson Diamond Limited, nimekutana na mwenyeji wangu ambaye yeye atatuelezea kwa nini banda la Williamson Diamond Limited liko hapa, ukizingatia kwamba wao ndio wenyeji wa maonyesho haya. Kaka, habari?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Venance Kitali.
Williamson Diamond Limited iko katika viwanja vya Zainab Telack. Nyinyi ndio wenyeji wa maonyesho haya. Nini kimewafanya mje hapa?
Lengo letu kubwa la kuja hapa kwanza kabisa ni kutoa elimu kwa jamii kuhusu uchimbaji wa almasi kwa ujumla, hatua tunazopitia kuanzia kuitafuta sehemu zilipo, uchimbaji wenyewe, baadaye processing na ile final product ya almasi yenyewe inavyopatikana.
Mtu ambaye ajui mgodi wa Williamson Diamond Limited, unamwambia huu mgodi ulianza mwaka gani na unashughulika na madini ya namna gani?
Ya, mgodi wa Williamson Diamonds Limited ulianza mwaka 1940 na umekuwa ukiendelea na uzalishaji mfululizo mpaka leo, isipokuwa tu kipindi cha mwaka jana kwa sababu ya corona tulitikisika kidogo tukawa tumesimama, lakini basically tangu 1940 mgodi upo na unaendelea kufanya kazi. Aina ya madini tunayochimba ni almasi, ni almasi peke yake, hatuchimbi aina nyingine yoyote ya madini. Ndio.
Kama ulivyosikia, mgodi wa Williamson Diamond Limited wenyewe wanadili na madini ya almasi. Ni mbele yangu hapa brother, naona kuna mawe tofauti tofauti. Unaweza kutuelezea jiwe moja baada ya jingine ni mawe ya nini haya? Manini?
Je, humu ndani chenga chenga zake ni kubwa au ni ndogo? Zikiwa kubwa manake kuna uwezekano wa kupata almasi kubwa kwenye huu mwamba. Lakini zikiwa ndogo sana, kwa mfano kwenye mwamba wa namna hii, manake tafsiri yake ni kwamba hata kama kuna almasi huku zitakuwa na zenyewe za size ndogo ndogo kama sukari labda, ambazo kwanza namna ya kuzipata ni ngumu, yani kuzirecover kutoka kwenye huu mwamba ni ngumu, lakini pia ukizipeleka sokoni hazina thamani. Kwa hiyo pamoja na kwamba hii nayo inapatikana kwenye lile shimo letu ambalo tunachimba, lakini miamba ya namna hii tunaitoa kama takataka, tunaitupa na tunatafuta tu ile ambayo ya namna hii ambayo kidogo ina chenga chenga kubwa kubwa, tunaipeleka kwenye mtambo wetu, tunasafisha kutoa matope, tunabakia na mchanga safi, and then tunaendelea na process nyingine mpaka tunakuja tunaipata almasi.
Unamwambiaje mtu ambaye yupo Shinyanga na hajapata nafasi ya kutembelea katika banda la Williamson Diamond Limited?
Ninawakaribisha sana. Najua wengi wana shauku ya kuona almasi. Kwa bahati mbaya hatujaja nazo kwa sababu ambazo ziko juu ya uwezo wetu, lakini bado kuna vitu vingi vya kujifunza wakija kwenye banda letu. Tutawapa elimu na naamini Asante sana.
Shukrani sana. Asante sana. Hapa nilikuwa kwenye banda la Williamson Diamond Limited. Kidogo tu nibebe jiwe niondoke nalo, lakini nikaambiwa bwana kuna ulinzi wa kutosha, kwa hiyo siwezi kuondoka na jiwe la mtu. So tunaendelea kutembelea mabanda mengine yaliyopo katika viwanja vya Zainab Telack. Wewe ambaye upo nyumbani, upo Shinyanga, upo nje ya mkoa wa Shinyanga, bado hujachelewa, una nafasi ya kufika kwa ajili ya kuja kujionea bidhaa na maonesho haya ambayo yapo katika viwanja vya Zainab Telack. Mimi ni Kababa, Na niko na wewe kusogezea matangazo haya moja kwa moja kupitia YouTube channel yako ya @KalungwaTV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata updates na matukio yote ambayo nitakuwa nakusogezea kupitia YouTube channel yako.
Unatazama Kalungwa TV Digital. Asante.